Duniani maisha yamewashinda, afya imewashinda, magonjwa yamewashinda, madeni yamewashinda, umaskini umewashinda.
Most people in the world, life have defeated them, health defeated them, diseases defeated them, death defeated them, poverty defeated them.
Baada ya kutoka hapa utashinda kila giza, utashinda kila umaskini, utashinda kila magonjwa.
After living here, you will overcome and conquer every darkness. You will overcome every poverty. You will overcome all diseases.
Hebu sema nitashinda.
Say, I will conquer.
Yohana, waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4.
John, the epistle of John, the epistle of John, first epistle of John, verse 5,
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4.
chapter 5, verse 4.
Soma.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, hebu wote sema kina ushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu.
They overcome the world.
Sema kwa sauti, ongeza sauti.
It's overcome the world. Overcometh the world.
Wangapi wanataka kushinda ulimwengu?
How many want to conquer and overcome the world?
Neno ulimwengu, neno ulimwengu, neno ulimwengu ni maisha, maisha, mazingira yanayowasibu watu
The way of the world. The way the world. The world is life. Life. Environment. That
wengi.
many people, they did not overcome life.
Hawajayashinda maisha. Lakini wiki siku tatu hizi nitakufundisha maisha yatainama mbele yako.
But these 3 days, I will teach you, and life will bow before you.
Hautaendeshwa na maisha, utayaendesha.
You won't be driven with life, but life will drive, you will drive it.
Lo, inua mkono juu, sema sitaendeshwa na maisha.
Raise your hand and say, I won't be driven by life.
Sema tena,
I won't be driven by life.
sema tena, sema nitayaendesha.
I won't be driven by life. Say, I will drive life.
Wengi wanaendeshwa na maisha,
Most people are driven by life.
wengi wanaendeshwa na maisha.
Most people are driven by life.
Mtu mmoja anaitwa Petro alikuwa anaendeshwa na maisha mpaka biashara yake akataka kuifunga.
One person called Peter, he was driven by life to the point that his business wanted to close it.
Alikuwa na kampuni ya uvuvi, kampuni yake ni hasara siku zote, anavua usiku kucha hapati kitu.
He had the company of fishing, and his company was lost always. He was fishing all night, but he could not get anything.
Kila akitaka kwenda kuvua samaki zinamwendesha usiku na mchana, hapati chochote mpaka akakata tamaa.
Whenever he went to work, fish drives him day and night. He did not get anything until he lost hope.
Alipokuwa anasafisha nyavu, anafunga vitabu vyake, anafunga biashara yake, master akatokea.
When he was cleaning his net, about to close his books, about to close his business, and the master that today Jesus has sent me to Tunduma.
Kama leo Bwana amenituma Tunduma, master ametokea katika maisha yako.
Bwana Mkuu have come to your life.
Hautafunga biashara yako, hautafunga maisha yako, hautafunga elimu yako, utafanikiwa from now.
You will never close your business. You will never close your life. You will never close your education. You will prosper kuanzia sasa.
Wokovu sio kwenda mbinguni tu.
Salvation is not going to heaven.
Wokovu ni maisha yako kiroho.
Salvation is your life. Spiritually.
Yesu yuko moyoni.
Jesus is in your heart.
Kiakili, akili zinafanya kazi sawa sawa, na mfukoni hela lazima ikae.
In mind, the minds are working properly. And in your pocket, money has to stay.
Oh. Inua mkono juu, sema wokovu ni akili kichwani,
Raise your hand and say salvation is the mind in your life.
Yesu moyoni, hela mfukoni, safari ya mbinguni inanoga.
Jesus in your heart, money in your pocket, and the journey to heaven gets sweet.
Haujanielewa, utanielewa.
You do not understand, you understand.
Na lazima ufanikiwe.
And you must prosper.
Hakuna sababu ya wewe kutokufanikiwa.
There is no reason you not to prosper.
Hakuna sababu ya wewe kutokufanikiwa.
There is no reason you not prosper.
Kama kuna watu waliiba nyota yako, wanarudisha ndani ya siku ya leo.
If there's anyone who stole your star, they are returning it today.
Wanarudisha ndani ya siku ya leo.
They are returning it today.
Na maisha yako lazima afanikiwe.
And your life must prevail.
Hujawahi kuumbwa uwe maskini.
You are not created to be poor.
Hujawahi kuumbwa uwe mgonjwa.
You are not created to be sick.
Oh. Bible inasema Peter akahangaika usiku kucha, lakini hakupata kitu.
The Bible says, Petro, and he suffered the whole night, but he did not catch anything.
Alipokuwa anasafisha nyavu, Yesu akatokea kama bulldozer alivyotokea leo.
When he was close, and Jesus came, like bulldozer appeared today.
Ukiona Yesu alisema alitokea kwa Petro, sasa muondoe Petro, jiweke wewe.
If you see Jesus met Peter, now remove Peter, put yourself.
Na badala ya Yesu kutokea, Yesu ametokea kupitia bulldozer Mwamposa.
And instead of Jesus appeared, Jesus have appeared through bulldozer Mwamposa.
Kama Yesu biashara ilibadilika, Petro biashara ilibadilika, biashara yako itabadilika leo.
If Jesus, Peter, change, your business will change today.
Kama kuna vitu umefanya haviendi, vitaanza kwenda leo, sio kesho, leo.
If there are things you've done they are not moving, they will start to move from today. Not tomorrow, today.
Na kuna watu mko hapa, umejaribu kudai pesa yako ulipwi.
And there are people you are here. You've tried to ask for your money, they don't pay you.
Leo hii kuanzia dakika hii, wengine haitapita dakika 12 utakuwa umeshalipwa ukiwa hapa hapa.
Today, from this moment, other 12 minutes won't pass. You'll be paid while you are here.
Wengine kabla ya dakika 21 utakuwa umeitwa kazini na ulikuwa unatafuta kazi au umefukuzwa kazi, unarudishwa.
Others before 21 minutes, you'll be called at work and you are looking for a job or you are fired. You'll be back to job.
Ndio maana nimekuja.
That's why I've come.
Nimekuja kuondoa uonevu juu ya maisha yako.
I've come to remove oppression over your life.
Yule unayefikiria anakuonea sio yeye anayekuonea.
The one you think they oppress you is not the one.
Hata anayekunyima kulipa hela zako, wengine sio wao, ila kuna roho inakuonea wewe inayomzuia hata huyo anayetaka kufanyia jema hawezi kufanyia jema.
Even the one who denies to pay your money, the others are not them. But there is a spirit that oppresses you. It stops even the one who wants to do good cannot do good to you.
Inapambana na wewe.
It fights you.
Wakitaka kukulipa, inawaambia usimlipe huyu, tumemhukumu asishike hela, tumemhukumu asishike hela.
They want to pay you. It tells them, do not pay them. Let them do it. We have condemned him not to have money.
Na kuna watu uko hapa unatembea chini ya hukumu, umehukumiwa mambo mengi, sio polisi, sio mahakamani.
And there are people you are here. You are walking under condemnation. You are already judged many things. Not police, not even court.
Kuna watu ambao wako mahali wamehukumu maisha yako kwamba huyu asizae maisha yote, huyu asijenge maisha yote, huyu asipate kazi maisha yote.
There are people who are somewhere. They've already your life. That this one should not serve. This one should not live. This one should not have a job.
Nimekuja kujifuta hizo hukumu in Jesus name.
I've come to erase those judgments in the name of Jesus Christ.
Amen. Yes.
Wow! Punga mkono, sema hallelujah.
Wave your hand and say hallelujah.
Punga mkono kule nyuma, sema hallelujah.
Wave your hand and say hallelujah.
Hallelujah.
Arise.
And shine.
Shine.
Oh!
Woo.
Bible inasema wakati Petro amehukumiwa na wasiowajua kwamba asishike samaki hata kidogo, kwamba kampuni yake ife, Yesu akatokea.
The Bible says, while Peter was judged with people he didn't know, not to catch any fish, that his company should die, Jesus appeared and said, Peter,
Akamwambia Petro, weka nyavu. Akasema nipe chombo chako, nataka kukitumia.
give me your boat. I want to use it.
Petro akasema, akaangalia, akasema huyu mhubiri hana huruma.
And Peter looked, said, this preacher is not merciful.
Si angeenda kwa waliopata samaki, si angeenda kwa waliotengeneza faida.
Would have gone to those who have would have gone to those who have gained profit.
Amekuja kwangu ambaye nimekula hasara usiku kucha, alafu anataka kutumia chombo changu na mashua yangu.
Have come to me, I've gained lost the whole night. And he wants to use my boat and my boat.
Baadaye akamwangalia, akasikia roho ya kutoa tu, akampa chombo chake atumie.
And later on he looked at him and he felt like giving. He gave his vessel to you.
Na Yesu wala hakumwambia nitakupa kitu fulani, alimwambia lete.
Jesus did not say, I'll give you. He said,
Alikuwa anataka kujua roho ya utoaji ndani ya Petro.
and he wanted to know the spirit of giving in Peter.
Akasimama, akaanza kuchapa injili, anafundisha, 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 anafundisha.
And he stood, began to preach the gospel, teaching, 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 and teaching.
Biblia inasema Petro alikuwa pembeni.
The Bible says Peter was aside.
Naweza nikamwona Petro katika ulimwengu ule aliacha kusafisha nyavu, akaanza kusikiliza neno, maana alisikia kuna neno Yesu anasema, baada ya upako huu maisha yenu yatabadilika, hamtaendeshwa na samaki tena, mtaziendesha samaki, hamtateseka usiku kucha.
I imagine Peter, he stopped washing his hands, began to hear the word. For he heard the word that Jesus was saying. After this anointing, your life will change. You won't be driven by fish anymore. You'll drive fish. You won't suffer the whole night.
Petro akaacha nyavu pembeni, akaanza kusikiliza neno la Yesu.
Peter stopped washing hands, began to hear the word of Jesus.
Yesu akafundisha juu ya Injili, akafundisha wokovu, akafundisha mafanikio, akafundisha Injili.
And Jesus taught about the gospel. He taught about salvation. He taught about prosperity. He taught about the gospel.
Ghafla Yesu akabadilika, akasema nimemaliza Injili, nimemaliza maombezi.
And suddenly, Jesus turned and said, I'm done with the gospel. When he was done with prayers, he said, Peter, it's not you who were poor.
Akamwambia Petro, sio wewe tena uliyekuwa maskini, sio wewe tena ulikuwa unaendeshwa na umaskini.
It's not you who were driven by poverty.
Tweka nyavu kilindini, kavue samaki, kafanye biashara yako.
Cast your net Go and fish. Go and do your business.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa fundisho ulilofundisha kwa dakika chache nimekusikia, neno lako limenibadilisha.
And Peter said, Master, you have worked it and toiled the whole night. We did not catch any. But with the teaching that you have taught us, with these few minutes that I heard you, your word have changed.
Mimi sio Petro mwenye giza tena,
I'm not Peter with darkness
Amen.
nyota yangu nasikia imerudi,
anymore.
Amen.
I feel like the star have returned.
maisha yangu nasikia yamerudi,
Amen.
I feel like the star have returned.
yaliyoibiwa nasikia yamerudi,
Amen.
And I feel like everything,
nitazishusha nyavu.
Yes.
I will cast down my nets.
Luka 5:4.
Luka 5:4 utasoma hiyo. Say hallelujah.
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 Akashusha nyavu kilindini.
And he cast the net to the deep.
Bible inasema samaki waliokuwa wanamkimbia usiku kucha,
The Bible says, the fish who were running away the whole night, while he was casting the net, they ran away.
wakati akishusha nyavu wanakimbia, sasa wakakimbilia nyavu zake.
Now they run towards the nets.
Kuna watu uko hapa, hata ufanye nini, pesa inakukimbia, kazi zinakukimbia, biashara zinakukimbia, mafanikio yanakukimbia, hata afya inakukimbia, hata ule chakula wale chakula wengine, wewe afya inakataa.
There are people who are here. Regardless of what you do, money runs away from you. Jobs run away from you. Businesses run away from you. Poverty, prosperity runs away from you. Even regardless of the that others are eating, you help deny.
Nimekuja kusema Petro, samaki waliomkimbilia, na ninageuza maisha yako pia, mali zitakukimbilia, hautajikimbilia, zitakukimbilia.
I've come to say, Peter, the fish that runs to him, I turn your life to earth will run to you. You won't run to them, they will run to you.
Inua mkono juu, sema nitakimbiliwa, sitakimbilia.
Raise up your hand. Say, I'll be chased. I won't chase.
Oh yes.
Nataka mafanikio yako kimbilie,
I want prosperity to chase you.
Amen.
nataka utajiri ukukimbilie,
I want riches to chase you.
Amen.
nataka mafanikio yako kimbilie,
I want prosperity to chase you.
Amen.
nataka mali zikukimbilie.
I want wealth to chase you.
Injili sio kukuhubiria tu wokovu.
The The gospel is not to just run to salvation.
Tusipokufundisha hizi siri, watu wanaotumia hirizi watakushinda, watu wanaotumia ushirikina watakushinda.
If we don't teach you this, people who are using charm will defeat people who are using superstition will.
Lakini ukweli, wanaotumia hirizi na ushirikina hawana nguvu yoyote.
But the truth is that those who are using charms and superstition, they are powerless.
Narudia tena, wachawi, wanga wanaotumia uchawi kwenye biashara zao hawawezi kukushinda ukijua siri nitakayokufundisha.
I repeat, witches, wizards who are using witchcraft in their business, they cannot conquer against you.
Hawana nguvu yoyote.
They are powerless.
Ni sawasawa na chumba chako kukiwa na giza na umeme upo, hujawasha umeme, giza litakusumbua na utaliona lina nguvu.
It's like your room. When there is darkness and you have electricity, you did not switch on electricity, darkness will trouble you. And you see it is mighty.
Lakini akija mwalimu akakufundisha kuwasha umeme, giza halina nguvu yoyote.
But when a teacher comes, teach you how to switch on light, darkness has no power.
Na ndivyo walivyo wachawi.
That's how the witches are.
Wao wanafundisha watu wao jinsi ya kuchota nyayo zako, jinsi ya kumwaga uchawi wao, jinsi ya kuja nyumbani kwako kufanya kazi, jinsi ya kumwaga kitu kwenye biashara yako isiende, jinsi ya kumwaga vitu vyao kwenye biashara zao ili wateja wako waende kwao.
They teach their people how to take your seed, how to pour down their witch, how to come to your job and do their thing, how to come to pour their things to your business not to move, how to pour their things so that your customers go to them.
Wakati wewe ukienda kanisani unafundishwa tu jinsi ya kwenda mbinguni na jinsi ya kuishi maisha matakatifu, lakini hujui nini ufanye ili uwashinde watu wa dunia.
While you go to church, you're only taught to go to heaven and how to live holy life. But you don't know what to do so that you may conquer the people of the world.
Nitakufundisha na hawatakuweza.
I will teach you, and they will never defeat you.
Hata ukiokoka, usipofundishwa siri za ushindi utachezewa.
Even when you are saved, if you are not taught the secret of victory, you'll be played.
Kwa mfano, watu wa dunia wanapoenda kwa waganga, mganga anampa elimu juu ya nyota inafanya nini, na kama nyota yako ni mbaya, tuibe nyota ya mwingine, maana ufalme wao ni wa uwizi.
For instance, the people of the world, when they go to witches, a witch gives knowledge upon this star. How does it do? If you are star is bad, to steal another person, for their kingdom is of stealing, will steal another person.
Tutaiba nyota ya mwingine. Unasema tunaibaje nyota ya mwingine?
How do we steal the star of another?
Hebu nitajie marafiki zako au ndugu zako, hebu nenda kafanya hivi, nyota fulani hii, nyota huyu ndio nzuri, hakikisha unakuwa naye karibu na unachota nyayo zake, au unaiba kitu gani, unaniletea, chukua nywele yake niletee, tufanye hivi na hivi, tutadivert maisha yake yatakuwa yako.
Mention your friends or your relatives. Go and do this. This star of the sun is good. Make sure you are close to this person. And you take their or you steal this or that. You bring it to me. Take their hair and bring to me. So that you may do this and that. Will their lives will be yours.
Wanafundishwa.
They are taught.
Wewe ukija kanisani unafundishwa uwe mtakatifu uende mbinguni.
When you come to church, you are taught to be holy, to go to heaven.
Nakwambia utakuwa mtakatifu na mbinguni unaenda, lakini utaisha kama Lazaro.
I tell you, you'll be holy and you go to heaven, but you'll be finished like Lazarus.
Lazima tukufundishe kote.
We must teach you God.
Tunakufundisha kwenda mbinguni kwa sababu hapa duniani sisi ni wapitaji.
We teach you how to go to heaven because here in the world we are strangers.
Tunakufundisha kuishinda dunia na kuwashinda washirikina kwa sababu tunaishi nao.
We will teach you how to overcome the world and to overcome the sorcerers because we live with them.
Na maisha ya hapa sio dhambi wewe kuwa tajiri,
And the life of here is not a sin you to be rich.
na ni baraka sana wewe kuwa mfano na mafanikio.
And it's a blessing you to have prosperity.
Na ndio maandiko yalivyo.
That is how the scriptures are.
Hakuna Biblia inayofundisha umaskini.
There is no Bible that teach about poverty.
Hakuna Biblia inayofundisha umaskini.
There is no Bible that teach about poverty.
Ukiona umaskini unakusumbua, sio Biblia, ni kitu kingine.
If you see poverty troubles you, it's not biblical. It's something else.
Ukiona umaskini unakusumbua, sio Biblia, ni wewe umeamua.
If you see poverty troubles you, it's not the Bible. It's you who have decided.
Lakini maandiko tangu Ibrahim yanatangaza uwe tajiri.
But the scriptures, since Abraham, they declare you to be rich.
Mbinguni nenda na duniani ishi ya ushindi.
Go to heaven and in the world live with victory.
Ishi maisha ya utakatifu na ushindi unatembea nao.
Live the holy life and victory, you walk with it.
Kwa Yesu yote yanawezekana.